Mada ilikuwa ni maudhui ambayo inazungumzia habari za ndoa. Nikaonelea nikupeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inahusiana na mambo ya ndoa, ili tusiwe tumekwenda mbali au tumetoka nje ya mada ambayo alikuwa nayo Shekhe Zuberi. Kuna tamko ambalo kalitamka Shekhe Zuberi akasema Mtume alikuwa sana akiwapenda masahaba zake na alikuwa akiwatakia kheri, na kheri hiyo ambayo Mtume alikuwa akiwatakia masahaba na kuwapenda ni maudhui yangu. Kuna sahaba ambaye anaitwa Rabi'atu ibn Ka'bi al-Aslami. Arabia anasema kuntu akhdumu Rasulallah, mimi nilikuwa mfanyakazi nikifanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nimekaa msikitini nikifanya dhikri zangu na kusoma Qur'an, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananijia ananiambia, ya Rabi'atu, ewe Rabia, ewe Rabia, ala tatazawaj, hauoi? Je, unataka kuoa? Rabia akampa jibu Mtume sallallahu alaihi wasallama, la wallah, hapana Mtume, sijataka kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza, kwa nini hujataka? Akasema, ya Rasulullah, akasema ma indi ma yuqimu almar'a, sina uwezo wa majukumu ya mwanamke. Na lingine la pili ambalo ninahofia kuoa, ya Rasulullah, nikioa mwanamke atanishughulisha, nitakuwa mbali na wewe, sintoyapata mafunzo, nitakuwa ninashughulika na mke na kuna majukumu baada ya kupata watoto. Jibu hili alilolipata Mtume kwa Rabia ya kwamba Mtume, mimi sijawa tayari kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuzia Rabia, akenda akafanya mambo mengine. Lakini Mtume mara nyingine tena siku kadhaa baada ya kuwa msikitini akamwona tena Rabia ametulia, yuko anafanya dhikri. Mtume tena akamfata Rabia. Mtume amejifikiria, mbona ndoa ina starehe yake, mbona ndoa ina mazuri yake, huyu Rabia kwa nini hajataka kuoa? Mtume akamfata tena Rabia, ewe Rabia, unataka kuoa? Akamwambia jibu lile lile, hapana, sijataka kuoa ya Rasulullah. Mtume akamwacha, lakini Mtume jibu hili halijampendeza Rabia. Baada ya kukaa siku kadhaa akaona kama jibu ambalo analolimpa Mtume labda Mtume hajaridhia. Kisha akakaa akajifikiria, mpaka Mtume akariri kila wakati kunambia hivyo, labda Mtume kuna jambo analijua zaidi. Rabia sasa akasema, akiniuliza mara ya tatu nitamwambia ninahitaji kuoa. Rabia akawa akija msikitini kusali, Mtume wala hajamuuliza. Lakini Rabia anajisogeza kwa Mtume, anamtolea salamu, anamuuliza maulizo, lakini Mtume hajamuuliza, anatamani Mtume amuulize. Lakini kwa kuwa Mtume anawapenda maswahaba zake, mojawapo katika siku alimtizama Rabia akamhurumia. Kwa nini hajataka kuoa huyu Rabia? Kula kwake ni kwa misukosuko, anakaa muda mrefu anatulia msikitini, asije huyu akaponyoka akaingia katika dhambi. Mtume tena akamwambia, ya Rabiatu, ewe Rabia, unataka kuoa? Rabia akasema naam. Kwa maana mara ya tatu alikuwa anaitamani aulizwe na Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Rabia, nenda sehemu fulani katika watu wa Ansar, nenda ukagonge mlango pale, uambie nimetumwa na Mtume mniozeshe binti fulani. Rabia ibn Ka'b al-Aslami akatoka hapo akenda kule alikotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Akaugonga mlango akamkaribisha, akawaambia nimetumwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mniozeshe binti yenu fulani. Wakasema marhaban birasuli rasulillah, kwanza karibu mjumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabi'atu ibn Ka'b anasema walinipokea, fazawajuni, wakaniozesha, wa altafuni, wakanidekeza, wa akramuni, wakanikirimu, nikakaa pale na mtoto wao siku kadhaa. Ikabidi sasa baada ya kutulia zile saba, kutulia mimi na mke wangu, ambao saba zinaitwa siku za kulamba asali, ninataka kurejea nende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nirejee na mke wangu. Aliporejea na mke wake, akenda akamtafuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malaka ya Rabi'atu, kuna nini ewe Rabia? Rabia akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ataitu qauman kirama, nimewaendea watu ni makarimu. Uliponituma fazawajuni, waliniozesha, wa akramuni, wakanikirimu, wa altafuni, wakanidekeza. Lakini ya Rasulallah, hawakuniomba mahari, wamenipa mtoto kwa deni, na mimi ya Rasulallah sina mahari, hilo linanifanya sina furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatizama kundi la maswahaba, akamwona kuna sahaba anaitwa Buraida, akamwambia, ewe Buraida, waambie masahaba wenzenu mumkusanyie mahari. Wakatafuta chembe chembe fulani hivi za dhahabu, wakaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoleta kwa Mtume, Mtume akachukua dhahabu ile ndogo sana ambayo kwa inatia huzuni kupeleka kama mahari. Mtume akamwita Rabi'atun. Rabia akaja akamwambia, ewe Rabia, chukua mahari haya, peleka kule, waambie ndio mahari ambao umemuoa mtoto wao. Rabia anatizama, anayaona ni madogo sana, anahuzunika, lakini akakumbuka, mbona nilitumwa na Mtume kwenda kumchumbia yule mtoto mwanamke na nikakubaliwa, acha nende hivyo hivyo na haya mahari. Rabia ametumwa na Mtume, akenda kule kuona mtoto mwanamke. Assalamu alaikum wa alaikumus salam. Wakampokea. Kipi kimekuleta? Akasema, kilichonileta mimi nimeletwa kwa kuleta haya na kuleta haya mahari. Wakayapokea dhahabu ndogo sana, wakasema hivi, jamilun wa tayyibun, mahari nzuri safi, wakaifurahia. Rabiatu akatoka hapo akaenda tena kwa Mtume, lakini Mtume aliporejea Rabia amekaa, Mtume anamwona Rabia hajawa na furaha, Rabia kama kwamba kuna jambo limemsibu. Mtume tena akamfuata. Mtume alikuwa anawapenda maswahaba na alikuwa anapenda sana kuingiza furaha katika vifua vya maswahaba. Malaka ya Rabiatu, ewe Rabia, umepatwa na nini? Mbona wewe umeoa na ulikuwa huna mahari, tumekutolea mahari, hivi sasa una mke Rabia, sitaki nikuone katika hali hiyo, mbona huchangamki? Rabia akasema, ya Rasulallah, umenituma kwa watu makarimu, wakanioza, wakanikirimu, wakanipa mtoto mwanamke, lakini ya Rasulallah, mpaka sasa roho yangu haijawa na furaha kuona niko nafikiria walima nitaitoa wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawatizama maswahaba. Alipowatizama maswahaba akamwambia swahaba mmoja katika maswahaba, akamwambia, mkusanyieni chakula cha kuweza kufanya walima. Rabia, Mtume hapendezwi na kuto kufurahi Rabia.
Anataka amuondoe katika huzuni, amuingize katika furaha. Maswahaba wakakusanya fedha, wakamnunua mbuzi aidha kondoo, wakamleta kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakamleta pale, Mtume akawatuma maswahaba fulani, akasema fulani na fulani, nendeni kwa Bibi Aisha mwambie aingie jikoni atizame kitunga kapu ambalo ndani yake kuna unga wa ngano ambao tunatumia, atizame kuna kiasi gani, akupeni ili mlete hapa. Sahaba akenda kwa Mtume sallallahu, akenda kwa mke wa Mtume Bibi Aisha, akamkuta akamwambia, Mtume ananituma, angalia kwenye kapu kama kuna unga wowote wa ngano nipe ili nimpelekee. Bibi Aisha alikwenda akasema, akakutana kuna pishi 9. Bibi Aisha akaja akamkabidhi, akaleta ule unga kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia alivyofanya Mtume, akawaambia wale maswahaba wanamume, akasema hivi, chukueni mbuzi huu, mchinjeni, mchuneni, mpikeni, wekeni mchuzi mwingi, halafu chukueni kitunga hiki, pelekeni kwa Bibi Aisha, mwambieni atengeneze mikate. Akimaliza kutengeneza mikate ailete, muipeleke kule kwa Rabia. Na nyie nyanyueni chungu chenu ambacho mmepika ule mchuzi, pelekeni kwa Rabia. Wakachukua wakafanya hivyo, mikate wakachukua, baada ya kupeleka kwa Bibi Aisha wakapeleka kwa Rabia. Halafu baada ya hapo wakanyanyua chungu ambacho wametengeneza mchuzi baada ya kumchinja mbuzi, wakapeleka kwa Rabia. Rabia anasema niliviona maswahaba wamekaa kwangu, wala sijamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabia akasimama anasema, nikienda kumtaarifu kumwalika kwangu Mtume Muhammad. Akenda kumwita Mtume aje kwenye walima wake. Alipofika pale Mtume Rabia anasema nikachukua kipande cha mkate nikaweka mbele ya Mtume, na nikachukua bakuli lenye mchuzi nikaweka mbele ya Mtume. Bakuli lilipokaa pale na mkate ule, Mtume anachukua ananyanyua mkate na bakuli, ananiambia kul ya Rabia, ewe Rabi kula, hii ni siku yako. Rabia naye anamwambia Mtume, ya Rasulullah kul, ewe Mtume kula, haya yamefanyika hapa ni juhudi zako. Kisha wakala maswahaba wakatumia. Anasema Rabia tu, wallahi nilifurahi baada ya kuoa kwa kuolewazwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Waislamu, ambalo linalohitajika kwetu Waislamu tu tuna tabia ya kuweka furaha katika vifua vyetu, na hivyo tutapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya mambo, alikuwa hadharau katika kheri jambo lolote, na ndipo alipotuambia la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau na kupuuza katika wema kwa jambo lolote.